Mweupe kabisa. Unioshe, uninyunyizie maji, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Mziki ulienda shule, mziki wa wateule.
Anajulikana kwa jina Danny Gift. Kibao nitakase. Dakika 18 zimekatika baada ya saa 2 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kumbuka tunasema na Ijumaa ama ni siku ya kufurahia.
Ya kujiachilia, you don't just furahi.
Na tukiingia weekend ni kuslide tu, tuna swipe left, tunaingia weekend.
Right. Wangu uchungu usiteleze.
Kizungu hicho kuswipe left.
Uchungu usiteleze ukauramba.
Siwezi, siwezi.
Okay. Rafiki, tumekuambia basi ndani ya studio tuko naye Mr. Shungu. Tuko naye Mr. Shungu ndani ya studios. So popote pale ulipo rafiki, cha kufanya usimwache boeke. Unajua ni mtu mchangamfu. Mr. Shungu ni mtu ambaye anapokuwa ana comment, hasa ikija masuala ya elimu, ni mkakamavu. Mimi nimepata kuelewa kidogo ni kwa nini anakuwa anapigania sana elimu. Nimeweza kwenda kuelewa, lakini rafiki pia utakuwa unaweza kwenda kujua mengi. Na zaidi iwapo pia utakuwa kuna swali kwa 0727500511 utakuwa unazungumza nasi kwa nambari ya Arafa, au utakuwa unatupigia simu 0727499744. Pale kwenye kurasa ya Facebook inakuwa ni Lulu FM 97.1. Karibu sana Mr. Shungu.
Asante sana, asante sana.
Karibu tena sana. Mimi nimefurahi kukuona kwamba umefika katika studio za Lulu siku ya leo.
Ndio, mimi sahi nasikia furaha nikiwa hapa studio, manake nafanya kukusikia lakini hata sijakuona.
Wewe unasikiaje? Ndio mimi.
Nimekuona kwa Facebook,
Ndio mimi.
Leo ndoto imetimia.
ndoto yangu imetimia basi. Nimeshakuona kabisa,
Unasikia ni kana kwamba ni Christmas. Unajua leo ni tarehe 1 ya mwezi mwingine.
nami nimeanza mambo mapya.
Kweli kabisa. Karibu tena.
Asante.
Okay, labda moja kwa moja wewe ni mwalimu wa chekechea na kama tulivyosema ni kwamba kazi hii mara nyingi inakuwa imeonekana kuwa ya wanawake.
Ndio, ndio.
Tunajua walimu wanawake wako, lakini ya chekechea mara nyingi unapata kwamba shule nyingi zina prefer kukuwa na mwanamke badala ya mwanaume.
Ndio.
Sijui ilikuwaje kuwaje paka ukawa mwalimu wa chekechea mwanaume.
Jambo la kwanza mimi Mr. Shungu nasema I was born a teacher.
Okay.
Mimi nilizaliwa mwalimu. Manake mwaka wa 1987, 87 hapo ndio nimemaliza darasa la 8. Nilipomaliza darasa la 8 niliingia hapa mji wa Malindi upande wa Shela pale, nikaandikwa kazi ya nyumbani shilingi 300 kwa mwezi. Basi hapo nilikuwa nikiwachiwa wale watoto na vile jinsi nilivyowaona wale watoto na kuishi nao, niliingiwa na roho nikasema siku moja nitakuwa mwalimu wa hawa watoto. Kwa hivyo kuanzia hapo nilisikia kupenda watoto mpaka ilipofika mwaka wa 90 nikajiunga na chuo cha Biblia, nikawa ni mchungaji wa kanisa huko cha Simba Baptist Church. Pia kule kanisani nilikuwa kazi yangu mimi hupendelea sana kukaa na watoto. Na hapo hapo basi nikaanzia walimu wangu pale Ng'andu Primary School nikisomesha pale. Na sikuanza na chekechea pale, pale nilianza na darasa la 8 nikiwafanyia activity ile ya building and construction. Manake wakati nikimaliza darasa la 8 tulikuwa tunasoma yale mambo ya building and construction. Kwa hivyo nilifaulu vizuri katika hilo somo na nilikuwa nina uwezo wa kuambia wenzangu kama wanataka kufundishwa. Kwa hivyo kuanzia hapo nikawa ndio shule ya kwanza pale Ng'andu. Nilipotoka Ng'andu basi nikawa sasa nimeanza kuwa mwalimu, nikaendelea hivyo hivyo.
Labda kuhusiana na hili swala la wewe kuanza kufunza kama mwalimu wa chekechea, maybe watu walichukulia namna gani ama jamii ilikuchukulia namna gani? Maana sio kawaida kwa mwanaume kufunza chekechea.
Kusema kweli, kwa mwalimu mwanamume kama mimi kuwa na watoto wadogo kuwafundisha, wazazi wengine walikuwa hawana nguvu na mimi, kwa sababu hawakujua vile ambavyo mimi naweza kutunza watoto wa hulika za aina tofauti tofauti. Manake watoto kuna wa kike na wa kiume. Sasa unaona hapo pengine mtoto wa kike atakuwa anataka kusaidiwa pale darasani na wewe ni mwanamume sasa kule kumvisha suruali, lakini mimi nilikuwa nimeshapata mafunzo nikiwa kule nyumbani kwa Waarabu. Kwa hivyo nilikuwa mimi hata katika hayo mambo ya kihulika ama mambo ya kujihisi hivi kwa sababu ya kukaa na watoto, nilikuwa sina shida, kwa sababu hata nyumbani pia nilioa mapema, manake kufikia 1991 nilikuwa na mtoto wangu wa kwanza. Kwa hivyo nilikuwa sina shida, nilikuwa na bibi yangu nyumbani, na vile tunavyoosha wale watoto kule nyumbani pia nilikuwa nikiona mtoto pale kwenye ile shule na naweza kumsaidia.
Lakini shida kubwa ilikuwa ni wale wazazi wenyewe wana ubaguzi, kwa sababu walipendelea walimu wa kike zaidi.
Mhm.
Lakini baada ya muda waliniona mimi nina umuhimu katika hayo masomo na watoto walinielewa zaidi.
Mhm. Labda baada ya kupendelea walimu wa kike, labda upande wa kwako ulichukuliaje?
Baada ya
Ya wazazi ama wale wanawake kuchukulia ama watu kupendelea wanawake ama wanawake kuweza kuwafundisha watoto wa kike ama watoto pale chekechea, maybe upande wa kwako ulichukuliaje?
mimi upande wa kwangu mimi watu walijaribu kunidharau, lakini walipoona ile performance vile ninavyowafundisha wale watoto, basi waliniamini na wakajua kwamba kweli huyu mtu anapenda kazi yake, na yale tunayomdhania kwamba hawezi kuyafanya yeye aweza kuyafanya.
Okay, rafiki ni Mr. Shungu yuko ndani ya studio za 97.1 Lulu FM ukiwa ndani ya Kilifi County, 91.0 upande wa Mombasa na Kwale County, 106.8 maeneo ya Taita Taveta. Uko nalo jambo liseme, yupo ndani ya studio mwalimu wa chekechea au wa kiume. Sijui kama wewe ushakama cross. Jano, by the way nikuulize, ushaku kama cross mwalimu wa chekechea lakini wa kiume?
Nimezoea wanawake ama nimekuwa nikiona wanawake.
Umekuwa ukiona wanawake, na pia mimi sitakuwa nadanganya nikisema kwamba sijaona mwanaume akiwa mwalimu wa chekechea.
Mhm.
Kama alivyosema, anasema kwamba ni kana kwamba alikuwa ni talanta.
Mhm.
Rafiki, tutakuwa tunazidi kusikia kutoka kwake, lakini kwa sasa hivi wacha tukamate hii simu kwanza, kisha alafu tutakuwa tunazidi kuendelea. Hello rafiki.
Hello rafiki.
Habari yako?
Mzuri sana.
Mzuri sana.
Nilikuwa nauliza huyo nanino.
Mhm. Mhm.
Hello.
Tunakusikia.
Nilikuwa nauliza mwalimu upande wa nursery school, hawa serikali hailipi ama ni wazazi kila wakati wanalipa?
Mhm.
Okay, tutakuwa tunakuja kwa hili.
Jambo lingine ni kuhusu shule moja huku kwetu inaitwa moja, watoto wanalipia chakula shilingi 5 5 kila siku. Nilikuwa naulizia hiyo.
Haya, sawa sawa.
Okay. Tutakuwa tunakuja kwa hilo rafiki. 97.1 Lulu FM.